Yes, alright. Hii ni Kashinde Online na mfululizo wa details mbalimbali unaendelea kuzipata hapa, na niko na info kuhusiana na dada yetu Nandy. Huenda akawa katika hali mbaya sana ya kuumizwa katika mahusiano kutokana na kile ambacho kinaendelea muda huu katika mtandao wake wa kijamii, na star huyu amekuwa akichapisha machapisho ambayo yanaonyesha kwamba analalamika kimapenzi tangu jana, na hii imekuwa ni kwa muda akichapisha machapisho tata pia. Kwa wale ambao wamefuatilia katika ukurasa wake wa Instagram, jana alipata nafasi pia kuchapisha chapisho ambalo lilikuwa ni tata, masuala mazima ya vitanzi, mwisho wa siku likawa banned na Instagram wenyewe. Kwa hiyo leo hii ameamua kwenda moja kwa moja katika feed na kuandika ujumbe ambao umeonekana kama ni fumbo fulani hivi kuhusiana na masuala mazima ya kimapenzi, na mashabiki zake wanadhani ya kwamba huenda mwanadada huyu atakuwa ameachana na mchumba wake Bilnass ambaye majuzi tu alivishana pete, na wengi walikuwa wanatarajia kwamba inawezekana kwamba moja kwa moja wakaelekea katika ndoa. Nandy ameandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram, anasema tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi, ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot and we expect a lot. Kwa nini lakini tunashindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote, lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya ni mapenzi, hili ni fumbo. This is the game, lazima mmoja tu atashinda. Acha nipambane na huko kwengine, kumbembeleza huku basi, maumivu tena basi. Aka hashtag mapenzi shikamoo, sirudii tena. Ujumbe huu umemfanya pia moja kati ya mastaa wakubwa sana katika industry ya filamu Tanzania, Wema Sepetu, kucomment akisema Nandy, Nandy usituvuruge, tunajiandaa na shughuli yenu, please acha tumalize kwanza la tiv wake, by the time linaisha na imani na wewe na mwenzako mtayamaliza. Nandy akawa amemjibu ya kwamba natamani dada yangu, ila acha tu niongee niwaokoe. Je, wengine watu wanaishi kwa kufake sana mahusiano, mwisho wa siku wanapoteza maisha na kuharibu future. Da! Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja ya kwamba Nandy na Bilnass is over, au wako katika changamoto kubwa ambayo kwa wao inashindwa kutatulika. Umeona bana. Lakini wengine pia wamehusisha issue hii na kiki, wakisema kwamba inawezekana Nandy anataka kutoa ngoma au kuitumia kama kiki. Nikirejea katika ujumbe wake ambao uliuposti jana pia katika Insta story, aliandika baadhi ya mafans wetu hawana kabisa subira ya jambo, kila kitu wanachokiona wanaona ni kiki. Mi nimesema na jambo langu ni kufundisha, sio kuharibu. Nitafute kiki ya kufa ni posti mi mwenyewe? Mnahisi na utoto kwenye brand yangu kiasi hicho? Hii ni kutokana na kile kitanzi ambacho aliposti mpaka akawa banned kupitia Instagram. Kwa hiyo dada yetu anapitia kipindi kigumu, na nafikiri ni time pia yeye kutafuta watu ambao watazungumza nao pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata cancel na masuala mengine kama hayo. Ijapokuwa bado hatujui ya kwamba kisa cha yeye kuandika mambo yote haya na issue za vitanzi ni kipi hicho. Ijapokuwa hata yeye pia alizungumza jana akiandika pia kwenye Insta story yake ya kwamba anatamani kuzungumza na kutoa exclusive, ijapokuwa bado anaona muda hujafikia. Kwa hiyo time itakapofika tutajulishana kwamba ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi hasa ambacho kinamsibu Nandy. Hii ni Kashinde Online, endelea kusubscribe, kulike na kushare.